Okay, e bwana, it's your mentor Awas. Karibu tena kwenye EVO FOREX PODCAST. E bwana, leo tutaongelea kitu ambacho kinaweza kubadilisha kabisa trading yako. Yeah, kinaitwa market structure. Kwa wale ambao tayari wanauelewa kuhusiana na market structure itakuwa ni vizuri zaidi. Hata kama wewe ni beginner hujui kitu, basi twende na mimi taratibu, unaweza ukapata chochote kitu. Sasa kabla sijaeleza, nataka nikuulize kitu mdau. Unapoingia kwenye chart, unajua market inaenda wapi au unaingia tu kwa feeling? Ukweli ni kwamba traders wengi hawaelewi direction ya market na ndio maana wanapoteza sana. Yeah, hii ipo sana. Sasa tujiulize na tujiulize then tujaribu kujibu hili swali. Sasa market structure ni nini? Yeah, very simple question. Market structure ni nini? Market structure ni namna price inavyosogea, eh? Ni lugha ya market, ni jinsi market inavyokuonyesha direction yake. That is the market structure. Simple and clear, haina mambo mengi. Yeah. Sasa kuna aina kama mbili hivi za structure nataka nizielezee. Kuna uptrend na downtrend. Sasa nianze na uptrend ambayo ndo structure ya kwanza. Nataka nieleze kwa undani kidogo. Hii ni pale market inafanya higher highs na higher lows, yani inatengeneza higher highs, price inapanda, inatengeneza pia higher lows, then inakuwa na series. Hii ndo tunaita uptrend. Kama hujanielewa nisikilize kwa makini, kwa lugha rahisi. Price inapanda, maanake inatengeneza higher high, movement ya kwanza. Inashuka kidogo, inatengeneza higher lows, alafu inapanda tena juu zaidi. Kwa hiyo inaendelea zile series za higher high, higher lows mpaka juu. Hiyo ndo tunaita kwa lugha ya market tunaita hii ni structure ya uptrend. Manake hapa sasa inaonyesha buyers wana nguvu, maana price inakuwa inapanda, na hii ni sehemu muhimu sana kwa trader yoyote kuingia kwenye trade ili kubuy, sio kusell, kubuy, kwa sababu price inapanda na haishuki. Yeah, ni vitu vya kuvizingatia. Structure ya pili ni downtrend. Hii ni pale market inafanya lower high then na lower low, lower high, lower low, price inakuwa inashuka. Yani kwa lugha rahisi unaweza ukasema price inashuka then inapanda kidogo, yani inashuka inapanda kidogo, lakini kwa series ya kushuka chini zaidi. Na hapa sellers ndio wanakuwa wanatawala market. Kwa hiyo kwa lugha ya kitaalamu hapa tunatakiwa to sell na sio to buy. Nataka niongee hapa kwa msisitizo kidogo. Hapa kuna kitu muhimu sana nataka tukielewe, maana hapa ndo kuna siri kubwa sana. Trader wengi wanapoteza kwa sababu wanapambana na trend. Wengi sana wanapambana na trend. Market inapanda, yeye anataka kusell. No bro. Market inashuka, yeye anataka kubuy. Of course no. Na mwisho wa siku unachoma account kwa sababu unapambana na trend. Sasa kuna kitu kimoja waga matrader wengi wanasema, kuna msemo mmoja wanasema kwamba trend is your friend. Huu msemo sio kwamba ukiufuatisha you are beginner au kwamba ni mtu ambao hauko deep kwenye masuala mazima ya forex. Hapana, lengo ni kuuheshimu tu huu msemo kwamba trend is your friend. It's good, Lakini watu wengi wanakuwa hauheshimu. Kwa hiyo ukiuheshimu, maana yake uta trade kulingana na trend unayoiona, auto trend against ile trend ambayo unaiona. Nataka nikupe mfano mmoja ambao ni mfano halisi kabisa. Mfano, market ipo kwenye uptrend, inaendelea kupanda, lakini trader unaona price iko juu, eh? Anasema mi hapa bro, lazima nishuke nayo, anaweka order ya kusell, lakini market inaendelea kupanda mpaka inaenda inafika hatua inamtoa, anapoteza. Na unapopoteza maana yake unapoteza nini? Pesa. Yeah, unapoteza pesa, na unapopoteza pesa unaanza kubadilika, unaanza sasa, kwa sababu price ilikuwa inapanda, wewe ukasema una sell, mwisho wa siku price imepanda imekutoa, unaanza kuleta complain kwamba oh, ilikuwa vile. Kwa hichi sio kitu kizuri. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Smart trader anafanya tofauti kidogo, anaangalia structure kwanza. Yeah, unatakiwa unapofungua chart yako tenga muda kuangalia ile structure. Alafu anapoangalia structure anajiuliza market inaenda wapi? Swali la kwanza. Je, trend ni up au trend ni down? Alafu anaingia kwenye direction ya market, sio kinyume, yani anaingia baada ya kugundua tupo kwenye uptrend au tupo kwenye downtrend. Yeah. Lakini kuna kitu kingine muhimu zaidi pia, market huwa haikai trend moja milele, market lazima itabadilika, na hapa ndipo kuna concept muhimu sana inaitwa break of structure. Yeah. Break of structure ni pale ambapo market ilikuwa inaenda uptrend, alafu ghafla inaacha kufanya zile higher high, inaanza kufanya lower lows. Maana hiki ni kiashiria price inabadili direction baada ya kubadili zile higher highs kuwa lower highs. Maanake zile higher highs zinabadilika zinakuwa lower highs. Hapo trend maana yake imebadilika. Kwa nimefundisha namna ya kuona trend na nimefundisha namna ya kuona up pamoja na down, na nimekufundisha namna ya kujua hii ni uptrend inabadilika kuwa downtrend. Hii ndio signal ya kwanza kwa market direction imechange, mabadiliko ya higher highs kuwa higher lows. Sasa kama utaunganisha market structure pamoja na liquidity, hapo ndipo utaanza kuona market kama smart trader. Simple, utajua ni lini usubiri, ni lini uingie na ni lini ukae nje ya market. Ndugu zangu traders, forex sio kubahatisha, ni kusoma movement ya price, na market structure ndio msingi wa kusoma hiyo movement. Hakuna kitu kingine. Kama hujui structure, utakuwa unaingia trade bila direction, lakini ukielewa structure utaingia kwenye trade kwa confidence. Kwa hiyo kuanzia leo usifungue chart bila kujiuliza market inaenda wapi. Yeah, hilo ndo swali unatakiwa ujiulize kabla hujaingia kwenye soko. E bwana, tutakutana kwenye episode inayofuata tuzungumze kuhusu forex, na kitu kikubwa ambacho tutazungumzia itakuwa ni tutaenda deep kidogo kwenye kuongelea break of structure plus entry kwenye logic ya ICT style. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza, na kama umejifunza kitu leo hakikisha una follow hii YouTube channel na share na mtu mwingine aendelee kujifunza pia. Asante kwa kusikiliza, tutaonana kwenye episode inayofuata. Thank you.